Naitwa Murshid Shams, mkuu wa kitengo cha usafiri Atlas School. Kitengo chetu cha usafiri kipaumbele ni usalama wa mwanafunzi. Tumeweka kipaumbele usalama kwanza kwa mwanafunzi kwa sababu ndio wajibu wetu kuhakikisha mtoto anachukuliwa nyumbani na anarudishwa nyumbani. Ni wajibu wetu mtoto kumfuata mahali alipo. Hili mzazi mwenyewe kumhakikishia usalama wa mtoto ni hali achukuliwe sehemu ambayo ni salama. Tumejikita kupita kila sehemu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ikiwa mzazi njia yake inaelekea ambao gari inaweza kupita kwa usalama bila kuhatarisha usalama wa mtu mwingine, bila kuhatarisha usalama wa mwanafunzi, bila miundombinu ambayo vile vile chombo chetu kikiwa kinaweza kupita salama bila kupata changamoto yoyote, sisi mwanafunzi tunamfuata mahali popote pale. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha mtoto anachukuliwa nyumbani na anarudishwa nyumbani kwa usalama zaidi.
Mimi kwa majina naitwa George Peter Shija na watoto wawili pale Atlas, ambaye mmoja yuko darasa la pili anaitwa Godribes George na mwingine Prince George, wote wako Atlas. Katika upande wa usafiri niseme kwamba usafiri ni mzuri. Usafiri ni mzuri kwa sababu hata kama inapotokea changamoto ya usafiri ambao wanaotumia umepata labda hitilafu yoyote, wanafanya haraka kubadilisha usafiri, kuleta usafiri mwingine kwa ajili ya watoto kwenda shule kwa muda unaotakiwa. Sijawahi kuona labda watoto wamekosa kupata usafiri kwenda shule hata siku moja. Wanakwenda vizuri tu shuleni na muda kuchukuliwa wanachukua muda mzuri, wanarudi muda mzuri. Madereva tuna ushirikiano nao pia, hata kama ikifika wakati wamepata tatizo kidogo, wanatupigia simu, wanatumia message kwamba tumechelewa, tumepata labda breakdown, lakini muda si mrefu tutafika. Kwa hiyo kwa ujumla usafiri uko vizuri.
Kuna gari ambayo tumezitenga ambayo ya kuondoa changamoto yote inapotokea. Kwa dereva anapopata changamoto sehemu yote ile, akishatujulisha sisi tunachukua gari ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kusolve hiyo tatizo sehemu yote inapotokea, kwa sababu ni gari ambayo imetengwa maalum kwa kusaidia hayo matatizo.
Kwa majina naitwa Isaya Kimeru, ni dereva wa Atlas. Shukrani zangu za pekee nimpe mkurugenzi wa Atlas Bwana Rugambwa, ametuletea magari mapya mengi mazuri na bado nakuja magari mengine mapya. Kwa hiyo sisi kama madereva tuna enjoy kwanza kuendesha magari mapya, lakini tuna watoto wetu wanafika salama na tunawaita salama, wana enjoy. Kwa hivyo tunashukuru management yote ya Atlas, tunashukuru kwa kutujali sisi madereva.
Tumeweka miundombinu mizuri sana katika swala la usafiri. Tumeajiri matron kwa ajili ya usimamizi zaidi wa watoto. Lengo letu ni kuhakikisha mtoto akiwa ndani ya skulu basi yuko salama, ana amani ya kutosha. Na bahati nzuri tuna magari mengi sana. Tuna magari ambayo tumeingiza mapya na magari mengine mpaka sasa hivi yako bandarini, tunatarajia kuyatoa, lakini lengo lote ni kutoa huduma bora, kuwa na usafiri bora, kuwa na magari ya kisasa, magari mazuri naona yanayoendana na wakati wa sasa tuliokuwa nao, kwa sababu hali ya sasa inahitaji tuwe na magari madhubuti kwa sababu na miundombinu yetu na jinsi ilivyo.